Hard Talk with Mwasha. We talk it hard, really hard.
Welcome to Hard Talk with Mwasha, kipindi ambacho kinakuja kwako kwa udhamini mkubwa kabisa wa Leisure Plaza Bahari Beach iliyoko Ununio, bonge moja la hoteli, hoteli nzuri kabisa. Naomba nikupe tour, hebu angalia how beautiful this place is. Bahari kama yote, chakula ni kizuri kabisa. Conference package ya $35 unapata vitu vingi kabisa, unapata 2 tea breaks, unapata welcome tea, coffee and cookies, unapata venue nzuri kabisa yenye mandhari nzuri, flip chart paper. Hard Talk siku ya leo imekaliwa na rafiki yangu mpenzi, kaka yangu, my partner, sio mwingine anaitwa Max Rioba. Lilian Mwasha is my name, niko na boyfriend wa taifa. We'll be right back.
Hard Talk with Mwasha. We talk it hard, really hard.
Ni mimi binafsi nimesumbuliwa na wasichana wengi sana kwa sababu watu wanajua wewe you are my friend. Especially tufanye zile shows, watu wanataka namba yako, watu wanataka ni ambaye hajaoa, naambia ana girlfriend, na kama ana girlfriend kwani mimi siwezi hivyo? And I'm like, jamani.
Tuingie wote.
I'm like, take a chill pill.
Yeah. Yeah.
So leo tuko serious, tukitaka kuongelea maisha ya Max. Najua wewe sio mzaliwa wa Dar es Salaam, lakini umefika Dar es Salaam.
Yes.
Unaishi Dar es Salaam na unafanya biashara zako Dar es Salaam.
Naam.
Kwa nini umekuja Dar es Salaam na kwa nini hujarudi huko ulikozaliwa? Karibu sana.
Asante. Nimefurahi sana kwanza kuwa na wewe tena.
Yeah.
Kwa sababu pamoja na kuwa wote tuko Dar es Salaam, lakini huwa hatuonani mara nyingi.
True.
Yaani tunaongea tu kwenye simu.
Yeah.
Na imeshakuwa kama ni hulka kwamba nikikutext unanijibu najua kwamba uko okay na wewe unanicheki na nini.
Yeah.
Lakini tunapaswa kuwa tunaonana more often na kufanya mambo yetu kama hivi kama kawaida tulivyokuwa.
Yeah. Amen.
Nilizaliwa Arusha actually. Yep, nilizaliwa Arusha, Mount Meru.
Oh, okay. Hospitali gani?
Yeah. Alafu nikakulia Arusha mpaka baada ya miaka 10. And then tukahamia Tarime. Tarime ndiko alikozaliwa mama yangu. Baba yangu alizaliwa sehemu moja inaitwa Mugumu, Serengeti. Kwa hiyo tulihamia Tarime na kutoka pale nilisoma shule inaitwa Shule ya Mazoezi Buhemba. Ndio shule nisoma shule ya msingi, lakini tukahamia tena kwenye kijiji kingine Musoma vijijini kinaitwa Kiagata. So nika attend pale nikamalizia primary school and then nikasoma sekondari pia Kiagata sekondari. Kwa nini Dar es Salaam? Kuna vitu viwili vilitokea hapo katikati. Moja, wakati nikiwa na miaka 13, 14, nilikuwa discovered na tatizo la afya ambalo linaitwa, nimekuja kugundua sasa jina lake hivi karibuni, inaitwa GERD, G-E-R-D, GERD.
Guard.
Yes, ambalo linaathiri esophagus tube. Pale chini kuna, kabla chakula kuingia tumboni kuna kama valve. Kwa ile huwa, ndio maana mtu anaweza akasimamia mikono kichwa chini, chakula kisitoke kwa sababu huwa inafunga. Chakula kishaingia tumboni inafunga kabisa. Na ukitaka kumeza inafunguka, ukishameza inafunga. Sasa ile valve ikawa ina shida kwangu mimi. Ilipelekea mimi mpaka kufanyiwa operation 5 kifuani, yes.
We.
Kwa hiyo
Kwa hiyo wakati uko mdogo hukuwahi kujua, yani wakati una miaka miwili, mitatu, minne
hiyo tatizo lilianza nikiwa na miaka kama 11 hivi au 12. Na ilianza tu siku moja tu kwamba ni kila chakula kinakwamia hapa, sitapiki lakini kinarudi. Yaani si, unajua kutapika unakuwa na feeling ya kutapika. So mimi sitapiki. Yaani kinarudi tu kama ninacheua. Na naweza nikafika mahali hata nikinywa maji yanakwama. Kwa ile valve haifunguki. Now ikawa ni life threatening issue kwamba sasa huyu mtu anaweza kufa tu anytime. Ndo nikakimbizwa hospitali Bugando, nikafanyia operation ya kwanza, ikaonekana wamechana kifua changu, sio walikosea.
Nikakimbizwa Muhimbili kwa helicopter actually.
Jesus.
Yep. Na nashukuru kwamba babangu alikuwa mtumishi wa serikali, ndio maana tulipata privilege ya ndege kwenda Muhimbili, lakini ilikuwa ni kwamba nilikuwa naenda kupoteza maisha. Kwa hiyo nimekaa Muhimbili miezi 11 Kibasila.
Miezi 11.
11.
Oh, yani it's a year, ni mwaka.
Yes. Yaani nilifika mahali mpaka ilikuwa ninawekewa poda mgongoni. Nilifika mahali nikazidiwa sana, nikapoteza fahamu kwa siku 90.
Hiyo ni miezi 3.
Off, niko kwenye koma, sijui kinachoendelea. Yes. Kwa hiyo hili naam.
Hapo hapo kwenye kupoteza fahamu kwa siku 90. Nataka kujua ni kitu gani kilitokea, kwa sababu kila mtu ana story yake. Kuna watu walipoteza fahamu wakasema walirudi, walikutana na hiki na hiki. Kuna watu wanakumbuka, kuna watu ukipoteza fahamu Max, inakuwaje? Siku ya kupoteza fahamu unaikumbuka, na siku ya kuzinduka unaikumbuka, na ilitokea nini katika zile siku 90 ukiwa umepoteza fahamu?
Mimi nafikiri huu ni mfano halisi wa maisha ya mwanadamu. Nafikiri mimi nimeona tafsiri ya kufa na kufufuka. Nafikiri nimeiona hiyo kwa sababu nilipopoteza fahamu, siku nilipozinduka, kwangu mimi ilikuwa ni kama lisaa lililopita. Yaani right, lakini nashangaa mbona kwa nini vitu vimebadilika ghafla hivi?
Ulikuwa umelala umeamka.
Na vitu vilibadilika kweli. Babangu alikuwepo, nilimuona amebadilika. Mimi mwenyewe nikijiangalia naona nimebadilika. Yaani kila kitu naona, nawakumbuka watu wote, madaktari walikuwa wananihudumia, lakini nawaona wote wamebadilika. Na kilichotokea wakati nimepoteza fahamu, actually nilikuwa nadhani labda nilikuwa naota au, lakini babangu mzazi anaweza akasimulia vizuri, maana wakati siku nilikuwa nazinduka alikuwepo na aliyasikia niliyoyaongea, akalia, akawaita manesi, kwa sababu tayari walishanipaka hata mafuta kwamba siwezi kurudi tena.
Unajua mafuta yale ya wafu.
Yes. Walikuja wachungaji wakaniombea, wakanipaka mafuta, ikafanyika ibada, nikazungushiwa curtain, I'm going to die.
Unajua Max, kuna mtu aliniambia, actually nafikiri ni Dr.
Yeah.
Eli, kwamba kifo, maanake mimi zamani nilikuwa naogopa sana kifo, mpaka nilipokutana na Dr. Eli akanielezea kuhusu kifo kwamba ukifa ni kama umelala, yani ni ndoto, yani it's like you are in a dream and you're still dreaming, waiting to wake up, then you don't wake up, si ndio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni kama hivyo unavyonielezea.
Yes.
Ehe, tuendelea.
Ni kwa hiyo mimi kwangu mimi nilipozimia au nilipopoteza fahamu, okay, na hii nafikiri pia ina sababu zake. Kwa nini nilipoteza fahamu? In fact mimi sikupoteza fahamu, ila sikuzinduka kutoka kwenye anesthesia ya usingizi ya theater.
Usingizi.
Kwa sikuzinduka mpaka baada ya siku 90. Yaani sikurudi tena.
Yesu wangu. Kwa hiyo ulipigwa sindano ya kulala.
Na right.
Mwenyezi Mungu unaniogopesha.
Tena ile ya pumzi ile.
Hebu taratibu taratibu Max, taratibu sana. Uko kwenye kitanda unaumwa.
Yeah.
Umevalishwa ile ndude ambayo dokta anajua baada ya masaa fulani nguvu zitaisha za hii ndude utaamka. Wakakutoa ile ndude. Hujaamka.
Sikurudi tena. Sikurudi tena.
Ehe.
Lakini matukio yaliyofuatia hapo nafikiri yalikuwa ni matokeo ya matendo ya mwisho kabla sijapata ile dawa ya usingizi, ambayo yalikuwa ni, sijui siku hizi wanafanya. Zamani ulikuwa ukienda kufanyia operation, unaingizwa kwenye chumba, unaambiwa vua kila kitu, kama una cheni, una chochote cha chuma, vua vua vyote.
Yeah.
Alafu unapewa lile gauni la theater.
Yeah.
Alafu unapewa chumba if you want to make peace with God, kama unataka kusali, you're free.
Jesus.
Na wanakupa muda wa kutosha kabisa, na kuna baridi sana. Kwa hiyo mimi nilisali na nikajikabidhi kwa Mungu. Nilikuwa mtoto mdogo tu, lakini nilifundishwa imani na baba yangu na mama yangu. Kwa hiyo nilimuomba Mungu nikasema, wamemwambia baba hili jambo sio zito, yani chance ya kupona ni kubwa kuliko kufa. Yani hakuna chance ya kufa.
Wewe sasa?
Ehe, walimwambia baba sasa.
Aha, okay.
Na baba alikuja kunihakikishia, na nakumbuka mpaka mwisho kabisa anaingia, kabla sijaingia tu theater hivi, akaniambia uwe na imani, hili sio tatizo la kufisha, utapona.
Yeah.
Sasa haya na napoachwa kwenye kile kitanda kuomba, namlilia Mungu, naona kama Naona kama safari ya Yesu msalabani, kwamba inawezekana leo ikawa ni siku yangu ya mwisho.
Jesus.
Nikajikabidhi kwa Mungu, nikamwambia ikikupendeza naomba nizinduke tena. Na kwangu mimi kikubwa kilikuwa ni kwa sababu nilitamani kumwona mama yangu ambaye alikuwa mbali kijijini na alikuwa mjamzito. Kwa hiyo nikasema, Mungu, kama itakupendeza niamke tena, asante, ili nipone nikamuone mama na mdogo wetu atakayezaliwa.
Pole. Sorry. Pole baby. Pole.
Kwa hiyo kwa sababu ya haya, hata nilipokuwa nimelala nilipitishwa kwenye series ya vitu vya ajabu sana. Sikupewa information ya huyu ni nani, lakini nilikuwa na mtu.
Okay, kwa hiyo Max umelala katika hizi siku 90 taratibu, naomba, sijui hii story itakuwa ni ndefu kiasi gani, lakini natamani kujua katika zile siku 90 katika ulimwengu wa roho, manake umeshatutoka, hauko tena kwenye mwili, kilitokea kitu gani?
Right. Right.
Je, ulianza kupika chakula na kuwa na familia nyingine, ukaenda ukakua, ukaenda shule? Because 3 months is a lot.
Very long time. In fact, the period ya kuwa unconscious was like eternity.
Yes, so what happened?
It was like many years happening in 90 days.
Are you serious?
Yeah. Yaani niliona kama nimechukua miaka mingi sana huko nilikokuwa. Na matukio yalikuwa ni kama marefu sana. Ambacho sikukiona na hakikutokea ni issue kama ya chakula. There was no time, there was no time to eat, there was no food, there was no urge or njaa.
Hakuna msosi.
Lakini nilikuwa na mtu naona tu ananipitisha sehemu, ananiambia tupite hapa.
Mtu gani huyu? Hebu tuelezee.
See, I can't, like ni mtu ana mavazi tu meupe, akasema ni rafiki yangu.
Kuna mtu alitokea,
Bas.
alikuwa ni mzungu mweusi?
Alikuwa ni mzungu.
Mzungu, haleluya, mrefu.
Yes. Mrefu. Na alitembea na mimi kwenye uwanda. Na alikuwa karibu sana na mimi. Kwa tunaweza kuwa tunakwenda tunatembea sometime hata hatuongei. And then atasema, angalia pembeni. Naangalia nakuta kama kuna shimo, anasema tupite huko. Pita hapa. Napita hivi. Nakwenda, nakwenda, nafika sehemu. Sasa kilichotokea cha ajabu sana ni kwamba ile siku ambayo mimi nilizinduka ilikuwa ni siku aliyopanga kunipeleka kwao, alipatamka kama kwetu.
Huyo mtu.
Right. Na nisingekumbuka haya vizuri kama babangu asingeyaona au kuyasikia baada ya mimi kuzinduka. Maana alivyoniambia twende nikuonyeshe kwetu, nilifurahi sana. Na tulitembea umbali mrefu sana. Sana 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 kwenda kwao. Na kwa mbali nilikuwa naona vitu kama vyeusi, kama either ni wanyama or some creatures. And then namuuliza wale ni watu ni nini kile? And he will be like, don't worry, twende huku. Tukafika kwenye ukuta mrefu sana mweupe. Sikuwa nauona unakaribia, lakini nishangaa tu huu hapa. Akaniambia hapa ndio kwetu.
Ukuta ulikuwaje?
Mweupe, mweupe tu, mrefu tu, yani I couldn't see the end. Sasa cha kwanza mimi ilikuwa ni kwamba why, kwa nini yani kwa nini wamejenga huu ukuta, like there is no possibility of coming in? Like nikamuuliza akasema yes, kwa sababu watu wengi sana wanataka kuwa wanaingia tu hapa, lakini it's not easy.
Sio rahisi.
So nikamwambia okay, me I'm good.
Kwa ni samahani, nataka kuelewa. Ni ukuta mrefu kama pale Ikulu?
No, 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 no. Ni mrefu, you don't see the end kwenda juu.
Ni ukuta mrefu? Wow.
It's just poop.
Aha.
Yeah. And so nikafurahi, nikamwambia mimi nashukuru kwa sababu niko na wewe. Nikamuuliza, I'm going to go in, right? Akasema of course.
Mlikuwa mnaongea lugha gani?
Kiswahili. Kiswahili kabisa. Tulipofika karibu na geti, sasa mimi nikawa nimeshahakikishiwa kwamba tunaingia. Sikuwa na curiosity yote kwamba maybe atakataa. Lakini tumesogea karibu, akafanya hivi mkono wake kwamba hebu subiri kidogo, subiri tu hapa hapa.
Geti likoje?
White gate, yes, gate jeupe, Now, sasa hivyo niambia nisubiri, mimi nikasimama right at the gate kwamba yeah, right, kwamba at least I'll peep.
Geti jeupe. Yani geti ili hapa, wewe hapa.
Lakini cha ajabu sana, ile gate halikufunguka, ila alipotea. Yani nilimuita nikasema rafiki, akaniambia nakuja, lakini anaitikia ndani ya gate.
Ameingiaje? Geti limefungukaje?
Sasa hicho mimi kikaniweka kwenye okay, so what's going on? The next thing namsikia anaongea, simuoni. Yani anaongelea the other side of the wall. Akaniambia imeshindikana.
Yes.
Nikamwambia but at least njoo basi huku at least, tuagane na nini na nini. Akaniambia nitakuja. So nimesimama pale, na mimi nikamwambia okay, so kwanza nashangaa umeingiaje? Yani like I didn't see you opening anything. Akaniambia one day utaona. Nikamwambia okay, basi toka nikuone, nikuage basi au nirudishe kwetu. Akaniambia utarudi. Sasa nikawa naona ananijibu very shortcuts like utakuja baadaye. Okay, lini basi naweza nikaingia kwenu? Akaniambia kwetu utakuja baadaye, sio leo. Subiri kwanza. Vup. Nikajikuta, I swear I am smelling a horrible smell.
Yeah.
And then I hear kunguru. It was a crazy moment. Nikaanza ku grab the pillows. I'm like, where?
Hebu elezea kwa Kiswahili hapo kidogo, kuna watu yani baada ya yeye kukujibu kwamba utakuja, alafu mara
Yani ananijibu kwamba utakuja, yeah, not now, subiri kwanza. Vup, nasikia harufu.
mbaya
Yeah, like harufu ya hospitali. Naona nasikia sauti za kunguru nje. Kitanda changu kiko karibu na dirishani. I see people.
naona watu.
Sasa sijamaliza business na yule mtu. Kwa nikavuta mito nikawa naichana chana. Baba akashtuka, alikuwa amekaa hapo. Akaja akanishika, ananiuliza nini, nikamwambia yuko wapi? Mwambie arudi, mwambie aje kwanza. Tujaagana naye vizuri. Nani? Baba ananiambia nani? Nikamwambia huyu rafiki yangu nilikuwa naye hapa, ameingia tu kwenye gate, please. So my dad thought nimechanganyikiwa au I'm losing it. Baba akalia kwa nguvu, akamuita nesi. Nesi akaja, wakanishika. Slowly ikaanza kueleweka kichwani kwamba nimezinduka.
Kwa hiyo ile harufu ya huku duniani, ukitoka kule hii harufu ni mbaya,
It was yani honestly, yani the switch between kuanzia kule na huku,
ni vitu viwili tofauti.
you want to go back. Lakini ilivyokuwa, yes, nje hapo.
Na kunguru walikuwepo kweli,
Yes. Hata sauti za watu zilikuwa zinanidisturb masikio. It was too loud. Like nimetoka kwenye sehemu iliyotulia mno and then nimekuja kuna kelele, watu, na ulikuwa ni muda wa kuona wagonjwa, kwa hiyo watu wanaanza kuingia like, hey.
yaani kule kuna amani.
So ilivyoanza kusink kichwani polepole, nikajikuta kama yani kama ndo nimekuwa sasa chizi, kwamba sasa nikatulia tu like okay, I don't know why I'm here. Nikamsimulia baba baada ya kuwa nimetulia kabisa, nikamsimulia baba. Babangu ni mtu wa maombi sana. Akapiga magoti pale kitandani, akamshukuru Mungu.
Akamshukuru Mungu.
Madaktari wakaja wakasema, wow, amezinduka, unplug the machines, mashine zikaanza kutolewa. Kwaya ya kanisa ikaitwa, wakaja, they were very happy. Mimi sikuwa na furaha. Sikuwa na furaha kwa sababu nimeonyeshwa mahali ambapo nadhani ni pazuri sana kuliko hapa. Alafu kingine hata sikuwa najua na maumivu.
Cha ajabu hujaingia ndani pia, umeonyeshwa mahali pazuri nje ya geti.
Right, kwa nje. Na kingine ni kwamba hata nilipozinduka sikujali nina operation na vidonda na maumivu. No. Yaani mimi nilitamani nisingerudi. Nisingerudi. But then nikaanza kuconnect dots. Wakati ninasali kabla ya operation nilimwambia Mungu, I want to see my mom.
Oh, alisikia.
And so one of the reasons I came back ilikuwa ni hiyo. Lakini pia nilijua kwamba nilikuwa ninapaswa kufa kwa sababu ya setup. Kama umelazwa hospitali unajua kabisa hata aina ya curtains na aina ya attendance ambayo mgonjwa anayekaribia kufa anapewa na madaktari na manesi. Wachungaji wakawa wamekuja kumsaidia baba. Babangu mkubwa hakuwa ni mtu wa imani ya Mungu. Yeye aliondoka akawa ameshaanza kuandaa namna ya kusafirisha mwili. Na akamwambia babangu kwamba there is no way he can come back after all these days huyu. Na akamwambia baba, mimi niko Dar es Salaam miaka mingi, nimeongea na daktari, the boy is not coming back. Wewe ni mwanaume, jifunge mkanda, we plan for mazishi. Baba akasema lakini hajafa. They're not ruling out. Yeah.
Tukirudi nataka kumuongelea mdogo wako kwa sababu kuna connection kubwa katika ulimwengu wa roho kati ya wewe na huyu mdogo wako na mama yako. This is Hard Talk, ladies and gentlemen. Niko na rafiki yangu Max Rioba. Unajiuliza Mungu yupo? Majibu unayapata kwenye hii show. We'll be right back.
Hard Talk with Mwasha. We talk it hard, really hard.
Karibu katika Hard Talk na Lilian Mwasha. Tuko ndani ya Leisure Plaza iliyoko Ununio, Leisure Plaza Bahari Beach, na siku ya leo niko na rafiki yangu, kaka yangu anaitwa Max Rioba. Tuko tunapiga story. Max, nakumbuka ile sala umeiomba kwenye ile chumba cha baridi kabla hujaingizwa, na ulimwambia Mungu, I want to come back because I want to see the baby. Mamako umesema alikuwa mjamzito, kwa hiyo mtoto alikuwa tumboni. Nataka kumuona mdogo wangu ambaye hujui ni mvulana au msichana, na nataka kumuona mama yangu. Umerudi sasa. Kwanza nataka kujua ulikuwa unasikia njaa? Because kule ukula, kule hakuna msosi.
No.
Umerudi huku, ni kitu gani cha kwanza ulikitaka? Ulitaka maji ya kunywa? Ulitaka chakula?
No. Actually, daktari ndiye alisuggest kwamba nipewe kitu cha moto kama maji ya moto au maziwa ya moto. Na ukumbuke sasa bado sijatolewa mipira. Kwa hivyo vitu vyote vinapitishwa kwenye mipira. I don't see to me mdomoni.
Pole sana.
Yeah.
Mdogo wako alikuja kuzaliwa.
Alizaliwa Ellen, baby girl, beautiful.
Jesus.
Yeah.
Connection kati ya wewe na Helen ikoje mpaka leo?
Very, very close. Yani ni mshikaji wangu sana.
I know.
Yeah. Yeah.
Na mama pia yupo.
Na mama pia. Yeah.
Tutoke huko kwenye machungu. Ni machungu mengi sana, lakini ninajua hii kitu imekuonyesha kwamba Mungu yupo na anaishi. Sasa umekuja kwenye maisha ya kawaida Max, wewe ni mpambanaji sana. Alafu una kibali. Yaani kila kitu unachokishikaga Max huwa kinakuwa. Yeah. Naomba tutembee katika maisha sasa ya leo. Because kama kuna mtu ana roller coaster ya maisha ni wewe. You're my friend, you're my brother, we talk every day, lakini unapanda alafu unashuka. Yani kuna roller coaster moja nilikwenda iko South Africa, God of City. Yani unaweza ukaenda juu ukafikiria huwezi kushuka chini. Alafu ukashuka chini ukawa chini chini chini.
Yeah. Yeah.
Alafu ukaenda kidogo ukapanda tena juu. That's your life. Kwa nini maisha yako hivyo? Nataka kujua. Na kule unapokuaga juu unaonaga kama utashuka chini, na ukiwa chini unajionaga huko juu.
Yeah. Katika yote ambayo Mungu anamfanyia binadamu, tumeumbiwa pia roho ya kusahau ambayo ni roho ya shetani, kwamba yote yanapotokea, unajua, kwa mfano, tolee mfano wa Ayubu.
Yeah. Yeah.
Ayubu anakuja kutukanwa na rafiki zake, kama kweli amekosa, hata anawaambia mbona kama mmejitoa ufahamu, you don't remember mema ambayo nimeyafanya.
Yeah.
Hawakumbuki. Kwa roho ya kusahau ipo.
Ipo.
Na again, mimi wakati huo yanatokea nilikuwa mtoto mdogo. As you grow, vitu vinabadilika, you change. Although unaweka maagano kwamba kama Mungu akinifanyia hivi nitafanya hivi, lakini zile nadhiri mara nyingi hatuzitimizi na hatuoni wala kujua kwamba kuna repercussions.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo Baada ya hapo maisha yangu yaliendelea, nikasoma, nikamaliza, nikaenda sekondari, nikafeli, nilipofeli mzee wangu akajisikia vibaya sana, akanifukuza nyumbani. Kwa hiyo niliondoka kuja Dar es Salaam nikiwa outcasted. Na safari yangu ya Dar es Salaam ni safari nyingine ndefu sana, lakini kwa kifupi tu ni kwamba nilifikia nyumbani kwa babangu mkubwa yule aliyedhani kwamba bwana yes, na yeye alisema kabisa kuna mtu anamchezea huyu mtoto wako na atakufa tu.
Anakufa, alienda kutengeneza mazingira.
Yaani tukubali hilo. Alikuwa ananipenda sana though, na hata nilipokuja nyumbani kwake alikuwa willing kunisaidia, akawa ameandaa kabisa, anasema okay, failure is not final. Nitakupeleka kipindi hicho Datech kama unataka kusoma mambo ya mechanics and anything ambacho ni cha technology, walikuwa wanaruhusu vijana kujiunga. Kwa hiyo akawa ameanza kunifanyia mchakato kwenda kusoma Datech. Mke wake hakuwa ananipenda na hakufurahia mimi kuja Dar es Salaam. Yaani alijua nimekuja tu kusalimia mara moja, kila hii habari tena ya kukaa hapa kwetu. Kwa hiyo ukatokea ugomvi kati ya wawili. Kikubwa kilichopelekea matatizo makubwa sana ni kuna kitu kilikuwa mlangoni kwenye nyumba ya baba mkubwa. Hicho kitu kiliaminiwa kwamba ni ulinzi. Mimi nilikitoa nikakichoma moto.
Ni kitu gani?
Ni hirizi.
Yeah.
Ilikuwa imetundikwa tu mlangoni, nilivyouliza nikaambiwa hii ndio inayotulinda na nini. So nilivyoichoma moto ikawa nimeanzisha balaa mpaka yani wakafika mahali wakaachana, yule mwanamke akaondoka. Wakati anaondoka mzee alikuwa anaumwa. Alikuwa anafanya kazi iliyokuwa inaitwa BP zamani. So alikuwa diagnosed na TB. Wakati huo wagonjwa wa TB walikuwa na, yani vidonge vya TB mnaenda kumezea hospitali every day. Kwa hiyo ilifika mahali mimi ndo ninampeleka kila siku hospitali Mburahati kwenda kumeza vidonge. And then ikaja ikagundulika kwamba he's also HIV positive kwa miaka hiyo. Nikaambiwa tu you just have to be careful unapomhudumia, labda kama kumkata kucha na nini usifanye hivyo, uwe makini sana, uvaa gloves na nini. Lakini nilikuwa nampenda babangu mkubwa. Kwa hiyo sikujisikia kinyaa wala kuhofia naweza nikapata maambukizi na nini. Nilimpenda sana sana. Yaani mtu ambaye alinipokea kwenye hali ngumu na alichukia sana kitendo cha mimi hata kufukuzwa nyumbani. Kwa hiyo slowly akaanza ku deteriorate mwili wake, and one day alifariki nikiwa nimemshikilia nampa uji.
He died. Pole sana.
Yeah, so giza likaingia kwenye maisha yangu kwamba nilikuja kutafuta maisha, lakini nadhani right, so I think this is it.
Yule uliyekuwa unamtegemea naye hayupo.
Mungu hakuwa ameishia pale. Ilifanyika miujiza ya pekee sana na maisha yangu yaliendelea na alinishikilia kwa namna ya pekee sana. Nilijikuta tu nimekuwa karibu na Mungu, naenda sana kanisani, nasali sana. Again, katika down then unakumbuka I need to be close. Nikafika mahali mpaka nikapata nafasi ya kwenda Marekani kusoma.
Amen.
Na baadhi ya waumini wa kanisa wakanichangia fedha, kweli nikaenda zangu kusoma.
Huko ndo ulipata kizungu chako hichi tunachokiongelea leo.
Right.
Maana Max una kizungu kizuri sana.
Yeah, kwa hiyo maisha yakawa yanabadilika kama mawimbi au seasons kwamba hey, huyu mtu leo yuko Marekani.
Ndio hiyo roller coaster yenyewe.
I say, na sijazamia, nimeenda kihalali. Okay. Okay, kuna mpango Mungu anaufanya. Nimekaa miaka 5, maisha yakanishinda kule.
Ulikuwa mji gani Marekani?
Nilikuwa mji mdogo sana unaitwa Midland, Texas.
Maisha yalikushindaje Marekani?
Maisha ya Marekani, ukiwa umeenda Marekani bila kuwa na msaada, yani kwamba umejipeleka tu utegemee kupata kazi, ujilipie chuo, ujilipie bili zako zote. Yes, ni balaa. Na ubaya wa wenzetu, kila kitu, kodi ya nyumba, kulipia chuo, gari, kila kitu usipokilipia on time kinaweza kuwa na repercussions mbaya. Kwa hiyo, kuna siku nilikuwa naendesha gari natoka kazini, nilikuwa nafanya kazi tatu. Nafanya kazi saa 1 asubuhi mpaka saa 11 jioni, alafu nafanya kazi mbili, saa 1 asubuhi mpaka saa 11 jioni, Saa 12 naingia darasani mpaka saa 4 usiku, saa 6 usiku tunafanya kazi mpaka saa 12 asubuhi.
Kwa ulali.
Mwili ukafika mahali ukaanza kushut down. Siku moja ninatoka kazini naendesha gari, yani naimba, nafungua vioo, nawasha AC, wapi? Yani naona gari inatoka njiani kabisa. Yani kidogo kidogo nife. Nikasema, okay, this is tough. Nikakumbuka tu maisha ya Tanzania kwamba sasa hivi ningekuwa nyumbani mama ananipikia ugali wake pale. Kwa hiyo nikaona kwangu mimi ilikuwa ni bora maisha ya Tanzania kuliko kule. Nilivyorudi, kwa sababu ya exposure niliyokuwa nayo kule, nikafikiria sana kufanya activity ambazo zinahusiana na mambo ya vijana. Kwa hiyo nilianzisha kitu kinaitwa Youth Mission International, YMI, na nikaanzisha jarida linaitwa REAL, R-E-E-L, Revolution of Education Embracement Lifestyle. Kwa hivyo nikawa najihusisha zaidi na media na baadhi ya huku wakati nimerudi huku.
Kule Marekani sasa. All right.
And so mwaka 2012 nikaregister kampuni yangu Authentic Media, and from there I've been running mpaka leo hii.
Here you are.
Yeah.
Wow. 2012 ndio umerudi Tanzania ukaanza.
No, 2007.
2007 umerudi Tanzania, lakini 12 umeanzisha hiyo jarida yako na umefanya media na mpaka leo of course uko vizuri sana kwenye media.
Yes. Thank you.
Umewahi katika matatizo na misukosuko unayoipata kwenye maisha, I don't know why, I feel like you can still connect to that friend. Nakumbuka yule rafiki aliyekuacha nje ya geti. Ninaona kuna nguvu kubwa sana ya pale ambapo kila kitu kimekushinda.
Yeah.
Ukimuita yule rafiki bado atakujibu.
Oh, trust me. Hakupotea milele.
Yeah.
Nimepitia mambo mengi sana na yote ninayapitia yote yote. Unajua sio kama mtoto ambaye anajua nitakanyaga ule moto nitaungua afu nitapona. Hapana. Ila najua nitauvuka ule moto. Kwa hiyo kila wakati nilipojinyenyekeza nilifanikiwa. Na kila wakati nilipojikweza nilishuka. Kila wakati. Na imekuwa ni vita. Ni vita ya kiroho, ni vita ya imani. Lakini nimeamini kabisa kwamba hata ninapokuwa chini haniachi kabisa. Hajawahi kuniacha kabisa kwamba bana mimi huyu mtu nimeshaachana naye. Kwa hiyo naweza nikapitia nyakati ngumu mno, hata walio karibu na mimi wakawa wameni write off. Lakini mimi huwa najiamini kwamba nitatoka hapa na nitavuka hapa na nitasogea mbele. Kuna sehemu napita mtu anaweza akadhani, au hata ukaandikiwa message tu kwenye Instagram, naomba niwe dereva wa gari lako. Umeona, nitafutie kazi hata ya nyumbani kwako, hata niwe nafyeka majani, nipate angalau kidogo. Lakini nawabariki watu, nasema basi Mungu akubariki tu. Sina namna ya kukusaidia, lakini kwa hiyo tayari iko ile spirit ambayo imekuwa ndani yangu. Na
Umeshawahi kumuita yule rafiki ukiwa hapa duniani?
yes sana.
Anajibu?
Na sometimes ana upinzani wake ambao huwa unaniambia hiyo ni illusion, hakuna kitu kama hicho, hautafanikiwa, hili halitaenda.
Kuna mwingine, kuna sauti nyingine
Right. Kuna sauti ambayo inapingana na ile sauti kabisa, na inoti kabisa kabisa kabisa. Na inoti kwenye hata regular activities. Kwa mfano, nimeweka muda wa kuwa naamka kusali saa 11. Ile sauti negative, ninaamka kweli na siamshwi na simu. Ndio kitu cha ajabu, siamshwi na alarm. Naamka 5 pop. Lakini nikiamka sasa, ile nguvu ya rafiki inaniamsha, amka. Alafu inaingia sasa ile nguvu nyingine ina take over pale pale kitandani.
ukiwa kitandani.
Yaani vitu vinaweza vikatokea, nikajikuta one good hour niko hapo kitandani, sijasali, sijafanya mawazo mawazo tu, unaweza kusikia, oh, hebu angalia Insta, hebu sifanya nini, unakumbuka ile email ulikuwa unaandika jana usiku ukumalizia, yaani bu, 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 bu.
Vitu gani? Kama nini?
And then nitakumbushwa tena, hey, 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 hey. Hivyo vyote unavyotaka kuvifanya nitavifanya, kumbuka kwa nini umeamka. Then namshinda yule, nasema okay, the reason nimeamka ni kwa sababu ya rafiki yangu. Then nitapiga magoti, nitasali.
Kwa hiyo ziko nyakati nyingi sana. Hata leo imetokea asubuhi alfajiri.
Leo imetokea. Aha.
Yes.
Imekuwaje?
5 am nimeamka, na nilipoamka leo nikasema, kawaida yangu nikiamka nishajiwekea nadhiri kwamba sishiki simu yangu mpaka nimalize ibada.
Yeah.
Lakini nimejikuta nataka eti kuconfirm ni saa 11 kweli. Kwa hiyo pap, fup, fungua simu. Pole pole tu unasikia, oh, kuna mtu anaandika message, okay, oh, kuna sijui kitu gani Insta, sijui ni nini. Flip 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 flip, saa 11 na robo. Nikasikia tu sauti inaniambia, really? Tunaweza kuwa tunarudi rudi hapa. Nikaiweka simu pembeni, nikaenda kusali. Amenifundisha pia vingi sana kwamba, na hii imekuwa very recent, na nimekuwa nikishare na wewe.
Sana.
Very recent. Before hapa, alikuwa ananiacha tu, we ukitaka kwenda kwenda, nenda nenda unavyotaka. Lakini of recent, kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8, imekuwa tofauti sana.
I know.
Jana usiku saa 8, dada mmoja kutoka Kenya akanitumia voice note. Akaniuliza, nimenotice kitu kwenye status zako. Akaniambia, kama umeitwa kwa utume, fanya, kwa sababu una fit sana. Akaniambia tu hivyo. Akaniambia, mimi nakuona tu, nimekuwa nakufahamu kwenye DSTV na Instagram, lakini inaonekana kuna kitu kwako kikubwa sana. If I'm offending you nisamehe, lakini kama ni sawa fanya. Nitashare na wewe hiyo voice note.
Tafadhali.
Nikamjibu nikamwambia nashukuru. Sitaki kujisifu, sitaki kusimama nikasema mimi ni nabii. Lakini sijui kuhusu watu wengine for sure, ila najua kuhusu mimi na habari ya mambo yake kwangu.
Hata Klana Mahando si pasha.
Hiyo naijua kabisa, yani iko vita ambayo hujui kesho utavuka vipi.
Asante Yesu. Amina, najua.
Unafika mahali umekwisha kabisa. Na hata unapojiona umesimama, unaangushwa chini heavy na unaachwa chini hapo. Alafu unajitafakari, nitasimamaje? Shetani anasema umekwisha.
Na nafurahi.
Na anafurahi. Kila aliyekuwa na issue na wewe anaipeleka, utawekwa mitandaoni, utafanywa hivi. Yaani unazungumza na Mungu. Nilikuwa naongea na baba yangu nikamwambia, hivi maana ya kusujudu ni nini? Maana sijawahi kuona mtu akisujudu baba. Nikamwambia baba, ninaposoma mimi ninaona kwamba kusujudu ni kwenda mpaka usoni, magotini, mpaka chini, ndio kusujudu. Lakini pia tunaposema I will pray for you, do we actually mean it?
No.
Hata tunaposema sisi wenyewe naingia kusali, what does it mean?
Do we really pray?
Nikagundua kwamba ni lazima kabisa kuwa na serious business meetings na Mungu.
Na Mungu.
Wanaoamini kwenye nguvu za giza, kwenye ushirikina na uchawi, ni waaminifu sana kwenye masharti yao. Akiambiwa utakuwa ukiingia kwako unafanya mguu hivi every day, hata viatu vikatike vyote, hawezi kukosea, na mambo yao yanafanikiwa kwa njia zao.
Watafanya.
Sisi tunaoliitia jina la Mungu, most of the time tunafanya mzaha na tunajitoa ufahamu na kujisahaulisha, na ndipo shetani anapopenya. Lakini tutakapoamua kweli kwamba shika break, mimi sijui kwako Lilian, I don't know.
Yeah.
Ukiniuliza Mungu amefanya nini kwako, I don't know. Lakini naomba uniulize kwa habari ya maisha yangu, kwa alama nilizokuwa nazo kifuani, kwa maisha niliyoyapitia, kwa mengi niliyoyaona. Ukiniuliza habari za Yesu nitakwambia yupo na anafanya kazi.
Na anafanya.
Ukiniuliza habari za Mungu nitakwambia yupo na anafanya kazi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.